Leo ni tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020. Karibu kwenye Morning Mwananchi ni kufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa, na hii ni kwenye kurasa zetu za awali kutoka kwenye gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, wanawake 10 waliotikisa nchi mwaka 2020 wametajwa hapa, lakini wamo wanasiasa, watendaji wa mashirika, wanaharakati na wanahabari pia. Wachambuzi waeleza mambo walioyafanya kwa taifa. Aha, imeandikwa hivyo. Lakini wajumbe kamati kuu Chadema walivyokumbana na masaibu, habari kamili ukurasa wa 5. Mtoto wa miaka 11 aomba baba yake asinyongwe, habari ya kusikitisha hii ukurasa wa 6. Lakini wanasheria waibana CCM na ACT Wazalendo kuhusiana na serikali ya umoja, habari inaanza ukurasa wa kwanza, lakini pia inaendelea ukurasa wa 4. Jipatie nakala yako. Mahakama kusikiliza kesi iliyoifuta 2015, lakini korona yazidi kushika kasi Ujerumani, habari kamili ukurasa wa 28. Jipatie nakala yako ulifahamu hili gazeti ama ufahamu taarifa hizi kwa kina zaidi. Niko na gazeti Thecitizen, inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa zaidi, Afrika Mashariki na mikakati ya kurejesha utalii baada ya kuwa kwenye shimo kwa muda mrefu, lakini mikakati mipya inapangwa na hii ni baada ya COVID-19, imeandikwa hivyo. Iko taarifa pia kuhusiana na ni utafiti wa kukwamua sekta ya utalii, na hii ni baada ya corona, imeandikwa hivyo. Iko taarifa kuhusiana na wanasheria kuibana CCM na ACT Wazalendo kuhusiana na serikali ya umoja. Hii habari unakutana nayo ukurasa wa 28 upande wa gazeti Thecitizen. Tunakata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti mkononi leo Jumatatu. Sisi ndo sisi, Boko Chama na moto, Boko Chama wa moto, Sven full kicheko, imeandikwa hivyo. Lakini Kisinda mbona freshi, ashusha presha Jangwani, mwenyewe afunguke, imeandikwa hivyo. Ishu ya Kichuya, Senzo alipua bomu, ni bomu gani? Jipatie nakala yako. Lakini ukurasa wa mwisho gazeti Mwanaspoti, Sheffield watu wanajipigia tu. Mimi nimekamilisha na kurasa za magazeti. Jipatie nakala yako kwa wakala ama muuzaji aliye karibu yako, lakini pia unaweza ukasoma hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital.